Babe, mimi nakwambia unaona before nianze kudate, imagine I had three girlfriends at the same time.
Three.
Imagine mademu watatu na nilikuwa naweza kuwa manage wote.
So moja asubuhi, mwingine lunch, mwingine usiku.
Hakuna hata mwenye ashaishika mwingine, imagine.
Yo, ulikuwa such a bad boy.
I was such a bad boy.
Gosh, I'm so glad umechange.
And nilichange for you, babe, because you're so perfect. So, yeah, I just want to be with you, Sai.
Aki. Oh, thank you.
Yeah.
So you see me when I had a boyfriend.
Huh? You had a boyfriend?
Si ndio babes, I have a past.
Ah, you had a boyfriend. Ngoja, before me you want to tell me ulikuwa una date.
Na si ni kitu unajua.
Ulikuwa una date nani? Si nilikuwa nadhani mimi ndio wa kwanza.
Aiyo, nilikuambia tu I had a past.
Ah, kuna sasa nani ulikuwa una date? Nani wako wapi?
Sisi ni mwanaume tu wa kawaida.
Mnaongeanga na yeye hadi sasa?
Hapana, sasa niko na wewe.
Ah, mi you have a mi past yako mi hapana, mi sidhani. Mi watu wataanza kuniambia oh nimedate dem mwenye ako na past sijui na mimi can't do this anymore.
Sasa ni nini, mbona una overreact?
Ah, hapana. Juu ulikuwa na boyfriend. Kwani sasa mi si wa kwanza, mimi ndio wa kwanza.
Yo, hata ulikuwa ready na suitcase.
Anamcheat, unaona na ule dem mwenye anaishi hapo kando yao tu. Huyo neighbor anamcheat na neighbor.
Hata haiwezi enda mbali.
Imagine, mi hata
Alisema ende Githurai, at least kuko na ka distance.
imagine, mi nilishangaa hadi.
Hai jamani.
Nilishangaa wanaishi tu hapo. Mi hata babe, mi nakwambia watu huku ni wabaya.
Lakini unajua pia mimi nashukuru dem hata yeye hucheza kie.
So ni wote wanachitiana.
Usituone hivi sisi madem siku hizi.
Basi hiyo iko sawa, hebu acha nikufungulie babe. Unajua unafanyanga kila kitu. But wewe unanicheat juu umeniambia
Ogopa. Ah, nimesema madem wengine, mimi sijasema ni mimi.
For sure.
Sijasema ni mimi. Ah, mimi niko clean.
Ah, nakuamini na kutrust.
Na ni trust.
Kwani? Okay. Babe, kwani ulifunga aje hii? Ama nani
Kitu ya kufungua one second ni nini imekuwa rocket science?
zinafungua. Ni mikono yangu nilikuwa nimeshika maji so ndio ni.
Ai.
Acha nikufungue. Babe haifunguki yake.
Hebu leta chakula hata itaungua. Sasa
Yeah. Oh.
ni nini ulikuwa unang'ang'ana kufungua nini hapa?
Hizi funiko aliharibu. Kitambo ilikuwa inafunguka nini?
Kitambo ulijua kupika lini wewe hata?
Sasa ilikuwa shida ni hiyo kifuniko. Mimi najua kufungua.
Kwenda si ngumu kuuliza usaidizi kama mwanaume. Saa zingine nguvu huisha. Ai.
Ah, pole. But ni ukweli unaona sasa huyo dem.
Aki mimi najua tu hatuwezi achana. Hata nini tusumbue ikuje katikati yetu, hatuwezi achana.
Ah. Babe, true, hatuwezi achana. Yes, it's okay, but nilikuwa nataka kuambia kitu. Is it possible like uende tu kwako like for tuseme tu for the weekend pekee, like unipe tu space kidogo.
Chai.
Like si ati umenikosea, we are good. Ni like tu I feel tu kukua by myself tu. Hivyo tu.
Space tena.
Si ati tunaacha, hatuachani babe, like nile tu na sijui hata nitakueleza. Juna sana kani kama like nataka tu kukua tu by myself tu kidogo tu.
Sawa.
Na hivi hapa kwani inakaanga poa babe.
Imeweza? I hope imeweza kama ule crush wako mwenye niliacha akikwambia manywele.
Oh, ule huyo. Bado tuko by the way, we are still pushing tuone vile inakuwa. Yeah.
Hebu nione pic. Mbona hujanionyesha?
Ati?
Hebu nione pic.
Nitakuonyesha like si atakuja, anafaa kuja, atakuja utamuona tu. Anakaa poa in person, unajua hivyo. Like unajua ni wale watu wenyewe they don't need pictures to look good. Unaona? Na vile kuna watu wenye wanakaa poa kwa picha lakini ukikutana naye uko like huyu anakaa aje na so yeye anakaa tu poa in person so utamuona tu. Huyu anadhani huyo msichana ana exist, ajui ni yeye ndo namtaka. Ajui tu najaribu ku make jealous. Sasa wasichana nao hawaonangi signs. Babe, kwani hiyo food haijaiva?
Kidogo tu.
Oh. You guy, my guy. Uko aje? Yeah, I'm good. Is the mpango still on? Oh, okay, let me talk to you.
Aina, umeanza kubadilisha aje lugha yako wewe na ni weekend? Unajua hizi vitu ndio zinafanyanga na kushuku.
Ai, zi, babe, mimi si unajua mi I'm loyal to you. Nini ni client, unaona? Na lazima uongee na client na
Oh, ni ule mbabi fulani lazima umuongeleshe hiyo lugha ndio deal ingiane.
food imeiva.
Food imeiva, karibu, karibu babe.
Thanks, babe. So ndio hivyo ndio nilikuwa naongea na yeye namueleza like nini, like bado ndio tulikuwa tunaongea ongea, bado hatujamaliza.
Sasa deal imeivana. Hai, unapanga kuni surprise alafu nikajisurprise hapa?
Oh.
Tunaenda Naivasha lini?
Oh.
Kai, unajua ni weekend ya rally. Aki, you didn't tell me you had planned.
No, babe. No. Hisi nilikuwa naangalia for fun.
Mimi weekend nikwambia naenda business trip.
Kwani nitaishi kushinda kwa nyumba kama kiti na TV?
Na babe, hii weekend naenda business trip. Unaona? Naenda nitafute hiyo pesa. Nikishapata hiyo pesa, then tuende Naivasha.
So umesema Naivasha mpaka next year.
Si next year. Tuseme after.
Na rally, mimi nataka kuona rally.
Sasa hiyo tutaenda next year tu. Hii si yangu. Mimi niende Naivasha. Nikwambia niko na business trip Mombasa. Sasa naenda Naivasha. Sasa ile food ni tamu.
Si I thought ulisema business trip unaenda sijui 5. Sasa ni saa ngapi umeamua kutoka?
Sasa sinatoka tu ndio niende nifikie mapema ningoje basi siniache.
Au niachi?
Babe.
Twende twende, au niachi?
Babe, sinaenda business. Only trust babe, naenda business.
Kwani hujui input ya woman in a business pia? Inaweza kugongea deal ivane, twende.
Sasa babe, surely. Sasa
Sikutrust.
nimebook hotel room moja.
Hakuna vile unaweza enda kuenjoy rally peke yako bila mimi.
Na rally.
Sikutrust.
Mimi naenda rally.
Si twende hiyo business meeting basi kama si rally unaenda.
Sasa mimi nikiwa meeting utakuwa ukifanya nini?
Nitajipea shughuli twende. Chukua viatu. Wewe!
Zi baby ni kitambo. Like ni kitambo. Ni watu wameirudisha wanataka sijui kuniharibia nini, but si mimi.
Hai.
Like usi unaona usi the same person na sahi.
Unajua kuna vile hairline yako inaanza kurudi nyuma. Kitu isikudanganya aki ugo bald ati.
Zi si babe siwezi. Hii ni kitambo. Lakini kwa tunakaa vibaya hivyo sana.
Ai, hapana aki. Mi bedhe naona kama utani traumatize juu vile hairline yako inaendelea ni kama itabidi tu umego bald.
Zi babe siwezi go bald tena.
Na uwezi kaa kama BN. Aya.
Sisi na hapa naona nakaa bien.
I don't think I can do this.
Babe. Babe, ni kitambo. Kwani una past? Si pia wewe uko na picha zako za kitambo zenye unakaa vibaya. Done. Imagine bestie hivyo tu ndio unatoa soap kwa portal.
Guy, process ndogo hivyo.
Imagine.
Oh my God, I didn't know. Gigigigi, na vile mimi ningeshinda hapa niking'ang'ana.
Ni hivyo tu. Hata kazi nyingi.
Aya, Aki, thank you. What would my life be without you?
Yeah, I know.
Ay, ay, ay.
Lakini bestie nikuulize.
Leo nani?
Kama ungekuwa na boyfriend, tuseme tu hypothetically, kama haungekuwa na una date, mimi na wewe kuna vile tungeza date.
Yaani umekaa hapa hii time yote, ati unafikiria mimi na wewe tunaweza kuwa kitu.
As in ni mfano tu, ni like kuuliza tu.
Ai we, watu ni wengi wa kutumia mfano nao, si mimi na wewe. Unajua sisi love yetu ni ile godly. Tunafaa kuwa tu brothers and sisters in Christ. Haifai kupita more than that.
Yenyewe.
Basi sisi tulifanya pinky promise, kwani umesahau?
Nakumbuka iko sawa.
We, usinini, usianze maneno zingine.
Sawa, acha nikuendee zile nguo zako zenye ulipeleka laundry.
Ay, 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 hata nilikuwa nimesahau. Aki, thanks man, unaniokoleanga. Sawa, utaniambia whatever you need in case of anything.
My pleasure. Sawa.
To all the creatives like artists, content creators, and music producers, Modifier Music Africa has got the best of the best audio production services. For the artist, get to record your audio from as low as 4,000 shillings, and that includes beat making, recording, mixing, and mastering. To the creatives, get to record your voiceovers from as low as 1,000 shillings, and to the music producers, get to hire our space to record your clients and use professional equipment to give them the best of the best quality in audio production. Get to contact us through our number of 0768 421 444, and we are located in Ongata Rongai, Nairobi. Karibu wote.